Kufuatia ongezeko la maambukizi ya korona yanayoripotiwa kila uchao, wataalamu wengi wakionya huenda mlipuko wa nne wa maambukizi ya virusi hivyo yamekita mizizi katika taifa letu. Jambo hili likipelekea baadhi ya serikali za kaunti kuchukua hatua za kuzuia msambao zaidi wa virusi hivyo, serikali ya kaunti ya Murang'a ikiagiza kufungwa kwa maeneo ya burudani katika Mukurwe na Njahini.
Following the presidential directive of managing COVID, we had to close down some businesses like bars, eateries, pool table places, and we also directed that the churches must maintain the one-third rule of having members who are coming to fellowship at one time.
Wakenya wakitakiwa kuwa waangalifu zaidi, kwani idadi ya wagonjwa wanaolazwa hospitalini imeongezeka maradufu.
Right now in our isolations and hospitals we have 31 patients, and we have 14 of them in ICU who are very sick, and we have 11 in isolation, and we have had two areas, especially in Gatanga, Mukurwe village and Njahaini village, where the spike has been very high. We've already lost 7 people there.
Sote tukitakiwa kufuata kanuni za Wizara ya Afya ndiposa tuweze kupunguza msambao wa virusi hivyo.
We kindly request citizens to be very careful. Let us go back to wearing our masks. Let us go back to social distancing. Let us go back to washing our hands. Let us go back to sanitizing. And if you have nothing to do in the markets, please stay at home.
Kwa sasa, taifa letu limeripoti jumla ya visa takriban 211,028, huku 19,702 wakipona na 4,117 kuangamia.